Nitumie pia fursa hii kuwapongeza sana watendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya mkiongozwa na mkurugenzi wetu hapa. Ninawapongeza kwa sababu mnafanya kazi kubwa kuhakikisha mnakusanya mapato, kwa sababu jiji letu ni kati ya majiji yenye fedha na yanayotazamwa kwamba yana fedha. Sasa yanatazamwa kwamba yana fedha kwa sababu ya makusanyo, na ninyi ndio wasimamizi wakuu, mnabuni mipango, mnabuni vyanzo. Ninawapongeza sana watendaji wa jiji letu la Mbeya. Pamoja na pongezi hizo kuhusu makusanyo, ni pamoja na mambo mengine, kwa sababu hii miradi inayosema wanasimamia waheshimiwa madiwani mingi ni ninyi mnabuni, alafu baraza linaiwekea baraka zake. Kwa hiyo ninawapongeza pia kwa ubunifu mkubwa mlionao, na naamini kwa pongezi hizi sio ile tembo mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Mbona kama mnanichanganya? Ndio nimepatia. Mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Sawa. Sasa mimi naomba sifa hizi ziwasogeze mbele zaidi, kuwa wabunifu zaidi kwa vyanzo vya mapato, lakini wabunifu zaidi katika miradi ya halmashauri. Sasa kule tukiwa bungeni watu tunazungumza sana, maana ilifika mahali ambapo kila halmashauri inazungumzia stendi, kila halmashauri inazungumzia soko, kila halmashauri inazungumzia yani mambo yale kila, yani kwa kuwa pale pamejengwa basi pengine na pengine na pengine, hata kama hayana tija. Lakini kwetu sisi hapa kama jiji hatujapata fursa ya kuendelea sana kama wenzetu. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo hata sio miradi, ni mahitaji ya msingi. Kuwa na stendi kwa sababu stendi hatuna, lakini kuwa na soko kwa sababu soko hatuna. Kwa hiyo hayo kwetu sisi ni mambo ya msingi. Kwingine inawezekana ikawa ni miradi, lakini kwetu sisi hata sio miradi, ni mahitaji ya msingi kwa sababu jiji hatuna.